Vile ambavyo tunasema is backward ever, forward never. Kama wewe huja subscribe kwa YouTube channel The Story, tunakuambia ng'o. Siasa zimetuletea comedian Churchill, you should be worried. Iko msanii anakuja hatari sana, the youth leader julikana kama Oburu Odinga, na anasema hatuwezi kukaa bila power. Ile kitu tunahitaji, nimeishiwa na power. Anyway, ladies and gentlemen, karibuni sana. I go by the name Wamiti the Brand and karibu sana to The Story. Hapa ndio nikwambia ndio nyumbani kwa habari zote local and of course international. Na asante sana for those ambao wanafuatilia story. Kuna jamaa alipatana naye akaniambia, "Hey bro, mimi najuanga tu mambo ya nchi, kama sio wewe singekuwa najua mambo ya dunia." Ni vizuri sana uko unajua vile dunia kunaendelea. And na leo nataka tuingie straight to the stories ya leo, zile story ambazo zimekuwa zikitrend na And ladies and gentlemen, on to our first story. And this is an international story. Na kupeleka moja kwa moja mpaka nchi ya Bangladesh. Bangladesh wamekuwa na elections this year 2026. Na hiyo ni after, if you remember, kuna time kulikuwa na revolution pale Bangladesh. Na hiyo revolution ilikuwa the year 2024. Na walikuwa wanatoa jamaa fulani anajulikana kama Sheikh Hasina ambaye alikuwa amerule for 15 years. Imagine 15 years. So wamekuwa na elections na the Bangladesh National Party BNP led by Tarique Rahman ndio imeweza kujinyakulia ushindi pale katika nchi ya Bangladesh. Wamekuwa ukifuatilia stories za international, unajua pale Bangladesh kulikuwa na vitu mingi sana juu watu walienda wakavamia the leaders wenye wamekuwa huko, wanaenda kwa makeja zao, wanaenda kwa maofisi zao juu walikuwa wamechoka. So after 15 years ya kuwa na kiongozi ambao wa Kenya, ti wa Kenya, unaona Ukenya vile inanisumbua. After 15 years wamekuwa na new leader and we hope to see mabadiliko pale nchi ya Bangladesh and things going back to normal. You didn't know, now you know. Au namna gani? And of course, on to the next international story na kupeleka moja kwa moja mpaka Gaza. We Gaza umeisikia wapi? Unajua huku Nairobi kuna watu wamekuwa magangs wajiita Gaza, sijui kuna sasa kuna Gaza yenyewe. Na of course huko kumekuwa bila amani for the longest na kumekuwa na a lot of talks. Kama ushaisikia Geneva talks zimekuwa hata time president wa Kenya wanaendanga huko juu mazee ku control crisis. Now kuna inajulikana kama there is light at the end of the tunnel after the Ukrainian delegation led by the chief of staff anajulikana kama Budanov ametravel all the way to Geneva na wakaweza kubroke deal. Sasa story haiko hapo. President ule wa huyu president huyu Donald Trump ameweza kusema ya kwamba there's a peace board ambayo inataka kutoa wanataka kupanga a $5 billion, $5 billion za kuweza kureconstruct Gaza. Juu manze, if you Google, ingia pale, tumia simu yako vizuri uweze kugoogle uone vile Gaza siku hizi iko very sad. Naishiwa na power. So we hope for the best na manze tukae na amani, au sio? And on to the local story. Hey, hey. The Russian guy. Hey, the Russian guy amepatia both Kenyan men and Kenyan ladies sleepless nights. Yani that's the only man ameweza kufanya Kenyan women and Kenyan men have sleepless nights. Why am I saying that? Of course umeona hiyo story imetrend from the weekend, hata hii wiki yote imekuwa inaongelelewa na ime raise a lot of eyebrows ama ime raise a lot of attention on the moral incapacity of some Kenyan ladies. Hiyo ni kizungu tupu. Moral incapacity. Not moral capacity, moral incapacity of our Kenyan ladies. Sababu this guy used to alikuwa na of course umefuatilia hiyo story, amekuwa akirecord and anatumia, imagine ile kitu inashangaza wa Kenya mpaka saa hii ni ile lugha alikuwa anatumia. Mpaka kuna mtu amesema labda ni juju alikuwa anatumia, juu alikuwa anasema, "Hi, I am from Russia. You look beautiful. Can I have your number?" Ukapeana namba. Oh, sorry. Unapeana namba. Alafu jioni unajipeleka kichinjio. Mumama mzima ameshika mtoto, mtoto ulimwacha wapi? Hiyo ya mama ndio ilifanya watu wajiulize haki, kwani how desperate are Kenyan women? But anyway, the Ministry of Education, I mean the Ministry of Gender imecome very hard on this guy na imesema that is of course invading on a personal privacy, like kurekodi mtu bila consent yake. But tuseme tuongee ukweli, immorality is immorality whether recorded or not recorded. And most of those ladies walikuwa wanasema they are single. Actually there's a lady saa hii analia huko mitandao, anasema bwanangu sasa nataka kuniwacha. Si ulisema uko single? No. Wewe Mrasia wewe. Sasa umefanya sisi wanaume hatutarashia tena. You release all the clips where we are giving you 48 hours. You release all the clips ndio tujue kama wabibi wetu wako hapo, so that we can continue with negotiations of dowry. Mambo ya kurashia. So rush there in the comment section, tell us your story. Ndio tuweze kumalizia hii scandal ya the Russian guy.